Ndugu wa Tanzania, nimeamua baada ya kimya kwa muda mrefu leo kuzungumza, na ningependa nizungumzie hili swala ambalo juzi juzi limetokea kwenye vyombo vya habari. Mimi mwenyewe nimesoma hasa kwenye magazeti ya kwamba mtu fulani anataka kuleta siasa za udini Tanzania, na nimtaje kwa jina, ni Sheikh Ponda. Ni lazima tuelewe kwamba huko nyuma tulikotoka kama Watanzania tumekataa jambo la dini. Mimi ninakumbuka katika miaka ya 60 vilitokea vyama vinataka kujikita kwenye swala la dini. Tulikuwa na chama kama Amnut, tulikuwa na vyama kama Tanzania Muslim Welfare Association na nini, lakini ninataka nisisitize kabisa kwamba Watanzania wamekataa udini tangu nchi hii ipate uhuru, na hatuwezi kujiingiza kwenye udini wakati huu ambapo nchi yetu iko katika hali ya salama. Ningependa niwasihi wa Tanzania, mambo haya ya udini tuangalie katika nchi za wenzetu, tuangalie nchi hasa hizi za Mashariki ya Kati, jinsi watu wanavyouana kila siku kwa sababu ya mambo ya dini. Na halafu hata sisi wenyewe wa Tanzania tuangalie hapa majirani zetu, tunapata vitu vinakuja vya kusema vya kidini, Al-Shabaab, sijui wapi Nigeria huko hivyo hivyo. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, tafadhalini sana Watanzania, tukatae, narudia tena, tukatae mambo ya udini. Mwalimu ametuachia nchi nzuri yenye amani, upendo na mshikamano, lakini ni kwa sababu hata yeye mwenyewe Mwalimu katika hotuba zake nyingi alikataa sana sana mambo ya udini. Kwa hiyo ningependa kusisitiza tena, tafadhali tuwakatae wanasiasa wowote wanaojaribu kuleta udini katika siasa za Tanzania. Siasa za Tanzania zipo kwamba mtu anapokwenda kumpigia mtu kura ampigie kwa sababu anampenda, na pili kwa sababu anamuona huyu nikimpa kura yangu atatuletea maendeleo. Mambo ya udini tuyaache kwenye misikiti, mambo ya udini tuyaache makanisani, lakini sisi wa Tanzania tuendelee na mshikamano wetu wa kuwa pamoja na kuiendesha nchi yetu katika amani, upendo na mshikamano.